Bwana ni mwema, wapenzi wafuatiliaji wote na wafuatiliaji wa Bukaga Online TV. Hivi leo tupo na mwalimu wa kwaya ya kanisa Kanyama, ana machache kuzungumza sisi. Nipende kumkaribisha aweze kutuambia kidogo anaitwa nani kwa undani zaidi. Karibu.
Nami kwa jina naitwa Dickson Nicholas, ni mwalimu wa kwaya kanisa la Kanyama SDA, liko mkabala na kanisa la Kisesa ambao ni mji ulioko mtaa wa Kisesa ambao tumegawanyika kutoka Shamaliwa. Ni kanisa ambalo ni kanisa jipya ambalo ni kanisa ambalo lina mwongozo mzuri likiongozwa na wazee wawili akiwemo na mzee Sinda pamoja na mzee Hansi pamoja na mchungaji wetu Mtatu, namuombea sana.
Naam, asante sana. Tunaomba tujuze machache kidogo kuhusu kwaya yako ya hii ya Kanyama. Karibu.
Naam, kwaya ya Kanyama imeanza toka mwaka 2018 ndio kanisa hili limetengwa, na ilipoanza ilikuwa na wanakwaya 12 na mpaka sasa kwaya hii ina wanakwaya 30 na ina albamu mbili za audio, ndio inatarajia kwenda kuweka audio muonekano ambayo ni video muonekano, lakini kwa sasa ina nyimbo ambazo zimeruka mtandaoni, nyimbo mbili ambazo ni intro tu kwa mwanzo, lakini kiini kikuu ni mwaka huu kwa ajili ya kwenda kwenye muonekano wa video.
Naam, asante sana. Naomba wajuze wafuatiliaji wote wa Bukaga Online TV channel hii na jina gani ili waweze kuwapata kwa urahisi zaidi.
Nafikiri channel hii ni Kanyama SDA. Ukifungua tu Kanyama SDA unakutana na channel hiyo ambayo inaonesha matukio yote ya kanisa la Waadventista wa Sabato Kanyama, pamoja ikiwemo na kwaya, ikiwemo na albamu hizo, ikiwemo na hizo nyimbo mbili ambazo tumeziweka kwa muonekano wa maandalizi ya albamu inayofuata ya picha muonekano.
Naam, asante sana mwalimu, asante kwa ushirikiano wako.
Ubarikiwe sana, wewe sana, karibu pia.
Nawe pia mfuatiliaji wa Bukaga Online TV, barikiwa na asante kwa kutufuatilia.
Mwamba ulio imara, hapa mimi nitajificha. Tumaini la hakika, ngome iliyo imara. Mambo yote yajapoharibika, maisha yakiwa magumu, na utumaini mwamba niwapo kitandani sijiwezi, nijapobakia mpweke, na utumaini